Mimi nikajikuta nimeita Masai. Watu wote wakawa wanatushangaa. Mzee Nundu akaniuliza, unamfahamu? Nikamwambia huyu ndiyo yule Masai uliyeokota shuka zake barabarani. Mganga akamuuliza Mzee Nundu, vipi? Kwema? Mzee Nundu akamwambia huyu sio mchawi. Watu wakaanza kuzomea huku wakisema mchawi, mchawi huyu. Mzee Nundu akamwambia mganga, huyu bwana amekutwa na mtihani mkubwa sana, na sio yeye tu, mtihani huu umewafika watu wengi, na hata sisi ujio wetu hapa kwako ni kwa sababu ya mtihani huu. Yule mganga akasema hebu tulieni. Akaanza kuongea kilugha, kuwaongelesha wale watu waliokuwa wanasisitiza kuwa Masai ni mchawi. Yule mganga akaongea nao kwa muda kidogo. Baadhi ya watu wakawa wanajibu kwa sauti za chini chini. Yule mganga akaingia ndani kwake, akatoka akiwa ameshika kisado chenye maji ambayo ndani yake kuna tawi dogo la mti. Yule mzee akawa anaongea kilugha huku anawaonyesha wale watu kile kisado. Kisha akatoa lile tawi dogo la mti, akawa anamrushia rushia Masai maji yaliyo kwenye kile kisado kwa kutumia majani ya lile tawi. Yule mzee mganga akafanya hivyo mara tatu. Kisha akawa anawaongelesha wale wanakijiji kilugha. Kwa jinsi alivyokuwa akiwaongelesha, ilikuwa ni kama anawahoji au anawauliza kitu, lakini wale wanakijiji wakawa wapo kimya tu. Mwisho yule mzee akawaongelesha kilugha, lakini ilikuwa ni kwa ukali. Baada ya pale, wanakijiji wakaanza kutawanyika mmoja mmoja mpaka wakaisha wote. Tukabaki mimi, Mzee Nundu na yule mganga. Yule mganga akasema bila kuwathibitishia wale wanakijiji kuwa huyu bwana sio mchawi, wasingeondoka hapa mpaka wamuone huyu anakufa. Huo ndio utaratibu wetu hapa kijijini. Mchawi yoyote akikamatwa au akithibitika kuwa ni mchawi kwa namna yoyote ile, ni lazima aletwe hapa. Akiletwa namfanyie hii dawa inaitwa mlakufya. Kama ni mchawi, nikimwagia hii dawa kwa kutumia hili tawi lenye majani mara tatu, anakufa papo hapo. Sasa huyu alfajiri hii alikutwa ameingia ndani kwa mtu, amekaa akiwa yupo uchi wa mnyama, alafu amejaa vumbi mwili mzima. Wenyewe walipoamka na kumkuta hawakutaka kujua chochote, moja kwa moja wakajua ni mchawi. Mzee Nundu akamwambia yule mganga, huyu bwana amechanganyikiwa, wala sio mchawi. Na huku kuchanganyikiwa sio yeye peke yake tu. Yule mganga akasema, najua kila kitu, lakini mimi kwa shauku nikamuuliza yule mganga, mbona unaguna? Yule mganga akasema, naguna kwa sababu ni jambo la ajabu sana. Nikamwambia, tusaidie mzee wangu. Kila abiria pale kwenye lile basi alikuwa na sababu ya safari yake, lakini tumekwama tangu jana jioni. Saa hizi ingekuwa tumeshafika tunapoenda. Yule mganga akasema, utatuzi wa hili jambo unahitaji mambo mengi sana, lakini ngoja twende huko huko. Akapiga hatua akaingia ndani kwake. Mimi nikaanza kufikiria safari ya kurudi tena kule lilipo basi.
Kichwa kikawa kinaniuma. Nikajiambia kutembea tena umbali ule tuliotembea nitaweza kweli? Wakati naendelea kujiuliza, yule mzee akatoka akiwa ameshika kapu, akasema twendeni. Nikamuuliza vipi kuhusu huyu? Nikawa namuonyeshea Masai. Yule mzee akasema huyu hana shida, tunaenda naye huyu. Yule mzee akazunguka nyuma ya nyumba yake, akarudi akiwa na kaniki, akamfuta nayo usoni Masai, kisha akamfunga kumsitiri. Alafu akasema twendeni, hapo huyu atatufuata popote tunapoenda. Basi tukatoka pale kwa mganga, tukawa tunatembea, tumeianza safari ya kurudi kule lilipo basi. Tukatembea mpaka tukafika pale senta ya kile kijiji. Tulipofika watu wote pale wakawa wanatushangaa, huku wanamsalimia yule mganga. Mganga akasema, jamani anayependa mema na atende mema. Alipomaliza tu kusema vile, bodaboda zikawa zimetusogelea, zimetuzunguka. Kila mmoja anasema pandeni hapa, pandeni hapa. Mganga akasema pandeni tuondoke. Akaanza yeye, akapanda kwenye boda moja. Mimi na mzee Nundu tukawa tunatazamana. Masai bila kuelezwa chochote, na yeye akapanda kwenye boda nyingine. Wale boda kila mmoja akawa anatuambia mimi na mzee Nundu, panda hapa, panda hapa. Basi mimi nikapanda na mzee Nundu naye akapanda kwenye boda nyingine. Mganga akasema twendeni huku. Msafara wa bodaboda 4 tulizopanda ukaanza kuondoka kuelekea kule lilipo basi. Bodaboda aliyopanda mganga ipo mbele, ikafuata bodaboda aliyopanda Masai, halafu bodaboda tulizopanda mimi na mzee Nundu ndio zikawa zipo nyuma. Tukaenda na zile boda umbali wa kama dakika 40 hivi. Tukaanza kuona watu wawili wakiwa wanatembea katikati ya barabara. Jinsi walivyokuwa wanatembea ni kama kila mtu alikuwa anatembea huku ana mawazo mengi sana. Mimi nilipokaza macho kuangalia, nikaanza kumuita mganga. Nikawa nasema, mganga, hawa ni wenzetu kwenye hilo basi tulilokuwa tumepanda. Ikabidi mganga aamuru boda zote zisimame. Wale watu wakawa wanaendelea kutembea kama vile hakuna walichokiona. Yule mganga akashuka, akatoa usinga wake kwenye lile kapu lake, akawakimbilia wale watu, akawapangusa na usinga wake usoni. Wote wakageuka wakawa wanamfuata mganga. Mganga akarudi nao mpaka pale kwenye bodaboda, akasema kaeni vizuri tuondoke. Nao bila kuongeleshwa chochote, wote wakapanda kwenye pikipiki. Mganga akasema tuondokeni. Tukaondoka kuendelea na safari, huku wale watu mmoja akiwa amepanda kwangu, tumepanda mshikaki, na mwingine akiwa amepanda kwa Masai. Tukaendelea na safari. Tukaenda, bodaboda zilikuwa zikiendeshwa kwa mwendo wa kasi sana. Tukaenda kama umbali wa nusu saa tena, tukakutana na mama mmoja akiwa na mdada. Yule mama yupo pekupeku, kichwa wazi, huku gauni lake la kitenge likiwa limechanika zipu ya mgongoni. Yule dada yeye alikuwa amevaa tracksuit, lakini ziwa lake moja alikuwa amelitoa nje kama anayenyonyesha.
Yeye ana kiatu kimoja tu, lakini track aliyokuwa ameivaa, suruali ilikuwa imeloa, imechora alama ya kuloa, alama ya kama amejisaidia haja ndogo. Bila mimi kusema chochote, yule mganga akaamuru pikipiki zisimame. Mimi nikamwambia mzee Nundu, inaelekea tulivyoondoka, tuliowaacha wote wameshindwa kuwadhibiti hawa, kwa sababu mpaka tunaondoka hawa wote walikuwa sawa tu, hawakuwa wamechanganyikiwa. Yule mzee akasema mmoja atapanda kwangu, alafu mwingine atapanda kwako Nundu. Akawa anasema vile huku anawafuata. Akawafuata, akawapungusia usinga wake usoni. Wote wakaja wakapanda kwenye zile boda. Tukaondoka kuendelea na safari. Pikipiki zikawa zinaendelea kuendeshwa kwa mwendo wa kasi. Tukaenda mpaka tukawa tunakaribia kufika. Ghafla pikipiki ya mganga ikapunguza mwendo, ikasimama. Ikabidi pikipiki zote zisimame. Yule mganga akasema, nimeona kama mtu amelala hapa. Mganga akashuka, akawa anapiga hatua kurudi nyuma kwenda kuangalia. Kisha akasema, du, hebu njooni, huyu naye ni abiria mwenzenu. Basi sote tukashuka kwenye pikipiki. Basi mimi na mzee Nundu tukashuka kwenye pikipiki, tukatembea tukaenda mpaka pale alipokuwa amesimama mganga. Kufika tukashtuka kuona mtu akiwa amelala pembeni ya barabara kwenye majani, lakini utumbo upo nje, ni kama ameliwa na mnyama. Ana majeraha shingoni na kwenye mapaja. Tukasogea kumgeuza vizuri yule mtu ili kumwangalia. Kumwangalia vizuri, alikuwa ni Chilemba. Nikajikuta nimeshusha pumzi, nikachuchumaa kwa masikitiko makubwa sana. Nikamwambia mzee Nundu, huyu alirudi nyuma, sisi tulijua ameenda mbele, ameendelea na safari kuelekea kule kwa mganga. Mganga akasema huyu kwa vyovyote alikutana na kundi la fisi, ndio wamemfanya hivi. Basi mimi nikauliza, sasa tunafanyaje? Watu wote wakawa wapo kimya. Kiukweli moyo wangu ulikuwa na maumivu na majonzi makubwa sana baada ya kumuona Chilemba, mtu ambaye usiku tu alikuwa mzima na tulikuwa naye, lakini asubuhi ile tayari alikuwa ameshakufa. Na sio kufa tu, alikuwa ni mzoga ulio pale porini pembeni ya barabara. Yule mganga akasema hii ni maiti, na tena sio maiti tu, ni maiti ambayo ina majeraha, hatuwezi kuibeba, tunaibebaje? Yule mganga akaendelea kusema, akasema lakini kama huyu amekufa kwa sababu ya hii shida iliyowakuta, basi damu yake inaweza kutusaidia kupata ufumbuzi. Hebu ngoja. Yule mganga akapiga hatua akarudi kwenye pikipiki, akafungua kapu lake, akatoa tunguli, akapiga nayo hatua, akarudi mpaka pale ulipo mwili wa Chilemba. Aliporudi akachuchumaa, akawa ameuchuchumalia mwili wa Chilemba. Alipochuchumaa akachomoa kimti kinachochomekwa kwenye tunguli kama kitu cha kufunikia. Alipochomoa kile kimti akakipangusia kwenye damu ya Chilemba, Kisha akakirudisha kwenye tunguli, akawa anakiingiza na kukitoa, anakiingiza na kukitoa, anakichomoa na kukichomeka. Akafanya vile mara kadhaa, kisha akafumba macho, akaanza kutikisa kichwa kusikitika. Mimi nikawa nipo kimya tu, naangalia yule mzee anachokifanya. Yule mzee akasema, da, hii dunia hii ina mambo sana. Mimi kwa shauku nikamuuliza imekuwaje? Yule mzee akasema, tukio lote hili lililosababisha mambo yote haya na kuwasumbua kiasi chote hicho na kuleta madhara kama haya yote haya, sababu kubwa iliyopelekea ni wivu wa mapenzi tu. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.